Katika Kiswahili ukiweka ji mara nyingi inakuwa ni jambo la kudumu. Mtenda inaweza kuwa ni mara moja tu. Mtendaji maanake ni kazi yake. Ndio maana kule kwenye maofisi kuna katibu mtendaji. Ile ji ile mara nyingi inaonesha kuwa hapa pana shughuli ya mara kwa mara. Mtenda anaweza kuwa kufanya mara moja tu. Mtendaji katika Kiswahili kilichokuwa sanifu anakuwa ni mtu ambaye shughuli zake za kila siku zile. Lakini katika matumizi tunatumia tukatumia mtenda, mtendaji. Wale wenzetu wa kule DRC Congo na Burundi wakizungumza Kiswahili, ukiwasikiliza kwenye BBC au Sauti Ujerumani, Kiswahili chao wakati mwingine ndio hicho hicho cha kusukuma sukuma tu. Unamsikia yule sijui Kalungulozi na nani watangazaji wa BBC na Sauti Ujerumani kule. Anasema muibaji huyo, sio mwizi, muibaji huyo, wanamuita muibaji, Maana ni mwizi lakini wanamuita muibaji. Kwa sababu wanachukua msemaji, muibaji, mwendaji. Ndio wanazungumza Kiswahili ambacho tuweze kufahamiana, sio kile Kiswahili cha kitaalamu sana. Siku moja Mzaire mmoja alikuja Tanzania baada ya Dar es Salaam, akafikia Kinondoni kwa jamaa zake, akapanda daladala, anakuja Kariakoo, akaibiwa. Alikuwa na pesa mfukoni. Watu wa Dar es Salaam wahuni wakachana ule mfuko wake kwa wembe, wakamchomolea zile pesa. Basi akakimbilia kituo cha polisi pale Msimbazi, anatoa taarifa. Anasema nilishika bisi natokea Kinondoni na kuja kipande hii ya Kariakoo na mshindo kumfuko, mara mtu mmoja kunisukasuka kunisukasuka, mara nasikia upepo inapita kumfuko, mshindo kwenda. Batanzania bamwibi sana. Yesu yule askari kakamata kalamu hajui aandike nini. Sasa kile Kiswahili cha Kiningala kinazungumzwa pale, hajakamata neno lolote. Sasa nilishika bisi natoka kipande hii na kuja kipande ya Kariakoo na mshindo kumfuko, mara mtu mmoja kunisukasuka, mara nasikia upepo inapita kumfuko, mshindo kwenda. Batanzania bamuibi sana. Yaani anasema nilipanda basi natoka upande huu wa Kinondoni na kuja upande wa Kariakoo na mshindo kumfuko, yani burungutu la pesa liko mfukoni. Mara mtu mmoja kunisukasuka, ni mara mtu mmoja ananitia kishindo hivi, ananisukuma sukuma, mara nasikia upepo inapita kumfuko, yani nasikia upepo unapenya kwenye mfuko, mshindo kwenda, yani burungutu limeshachukuliwa. Batanzania bamuibi sana, yani Watanzania ni wezi sana. Anazungumza Kiswahili cha Kiningala. Sasa ukikaa kule mipakani unaweza kukutana na watu namna hiyo ukawa ufahamu anasema nini. Mimi nimekaa kidogo karibu na Burundi kule. Sasa unawasikia wanazungumza Kiswahili lakini wakati mwingine huwezi kufahamu nini. Hiyo inachunga ndevu, inachunga ndevu maana yake anafuga. Kama haichungi ndevu inachunga mustache. Yaani kama hajafuga ndevu anafuga masharubu. Wale kuchunga ile kufuga kwa sababu sio kufuga wanyama na nini, kuchunga maana yake ndio kufuga ndevu. Inachunga ndevu. Kwa hivyo mjue kuwa Kiswahili hamsemi peke yenu sasa hivi, kina watu wengine na wanakisema wanavyotaka wao. Tumefahamiana? Tutulie. Basi ndio hivyo.